Kwanza nimefurahi bodi hizi tatu zote zilianzishwa kwenye miaka ya 97 kutoka kwenye bodi iliyokuwa moja kupitia sheria namba 49, na hivyo kuwa na bodi tatu ambazo kila moja ina sheria yake. Moja iliundwa kwa sheria namba 15 ya mwaka 97, nyingine sheria namba 16 ya mwaka 97, na bodi ya makandarasi ikaundwa kwa sheria namba 17 ya mwaka 97. Pamefanyika mabadiliko mengi katika bodi hizi zikiwa zinafanya kazi, lakini napenda nichukue muda huu kushukuru bodi ya makandarasi kwa kazi kubwa mliyofanya. Hongereni sana. Nilikuwa nasikiliza kwa makini sana gharama na gorofa zilizopo. Sisi ile ground au basement huwa hatuiiti, tunahesabu kuanzia iliyobeba nyenzake. Kwa hiyo hapo ukihesabu maana yake ni 10 zimebebwa na hii moja ya chini ambayo ni basement inafika ya 11, ndio maana mnaita floor, sakafu 11. Kwa hiyo ni gorofa 10, ukikusanya na iliyobeba ni ya 11. Nilikuwa nasikiliza gharama. Gharama mmesema ni bilioni 9.7. Consultant ni milioni 300. Kwa hiyo gharama ya ujenzi wa nyumba hii mpaka itakapokamilika ni bilioni 10. Sina uhakika sana hili jengo kama lingekuwa la serikali, kama lingejengwa kwa bilioni 10. Sina uhakika. Sina uhakika. Lakini na ninyi mtakuwa mashahidi, ndugu zangu wananchi wa Dodoma, mtakwenda mnaangalia majengo mengi ya serikali, kwa vyovyote itakuwa hela nyingi zaidi kuliko bilioni 10. Wote tuko hapa, tutaendelea kuiangalia kwa sababu yako majengo yanaendelea kujengwa. Sina uhakika kama hili lingekuwa la serikali, kama lingejengwa kwa bilioni 10, pangewekwa mambo mengi mengi. Sasa ndio maana nasema nawapongeza bodi ya makandarasi. Kumbe mnapojenga mambo yenu bei inakuwa nzuri, mkienda kwa mambo ya serikali bei inakuwa tofauti. Kwa hiyo sasa tumepata baseline kwamba makandarasi wanaweza wakafanya kitu kizuri kwa gharama nzuri na kikaonekana. Sasa niwaombe makandarasi wote, kwa vile mmeweza kujenga kitu hiki kwa bei nzuri na uhakika kitakuwa kizuri finishing yake, basi mtumie hiyo hiyo nafasi hata mnapoomba miradi ya serikali, iwe ya nyumba, iwe ya barabara, iwe ya maji na kadhalika, bei ilingane lingane, iendane endane na vitu vyenu mnapovijenga, kwa sababu saa nyingine tunapata shida kwa makandarasi kushinda tenda. Bei zinakuwa juu mno kuliko hata engineers estimate, na zinapokuwa juu makandarasi wazalendo mnakosa nafasi ya kupewa kazi, zinabaki kazi zile kuchukuliwa na wageni. Wakati bodi hii inaanzishwa, makandarasi 97% walikuwa wanachukua kazi ya 3% au 4%. Zilizobaki ambao ni makandarasi walikuwa wachache zaidi wa kigeni, ndio walikuwa wanachukua asilimia yote ya kazi za hapa. Swala hili mmelibadilisha. Kwa sasa hivi naambiwa wamefika asilimia ngapi? 45, 50, asilimia 70. Wewe. Kazi za ukandarasi zinachukuliwa asilimia 70 na makampuni ya kizalendo. Nafikiri ni 40 au 45. Bado nakumbuka kumbuka na nafuatiliaga fuatiliaga.
40% au 45? 40, si ndio? Kwa hiyo 60% bado zinachukuliwa na makandarasi wa kigeni ambao ni wachache. Sasa niwaombe bodi ya makandarasi mjiulize tatizo liko wapi. Hii ndiyo iwe changamoto, na inawezekana jibu leo limepatikana kwamba bei mnapo apply inakuwa juu kuliko engineers estimate. Kwa hiyo inawafanya ninyi mnakosa nafasi. Lakini mmeeleza hapa kwamba jengo hili linajengwa na makandarasi wengi. Kuna makandarasi wa umeme, kuna makandarasi wa lifti, kuna makandarasi wa ujenzi na kadhalika. Nilivyokuwa nasikiliza ni karibu makandarasi 6. Maana yake ni joint venture. Hicho nacho ni kitu muhimu sana kwenye ukandarasi. Kwenye dunia ya leo joint venture ni kitu muhimu sana. Sina uhakika kama tunaendelea kukijenga sana sisi wa Tanzania. Niwaombe ndugu zangu makandarasi, muombe kazi kwa ushirikiano, muache wivu, muache kupigana vita. Mnaweza mkaomba kazi kubwa hata ndani ya serikali mkiwa makampuni mengi kama ambavyo mmeonyesha mfano hapa. Ninarudia kuwaomba muendelee kuomba kazi in joint venture kama ambavyo mmefanya kwenye jengo lenu. Kama mmeweza kwenye jengo lenu, mnashindwaje kuomba joint venture kwenye miradi ya barabara, kwenye majengo ya serikali na kadhalika? Hivi karibuni tutatangaza tenda ya kilomita 110 hapa Dodoma, ambapo fedha zilizopo kwa ajili ya mkopo kutoka African Development Bank ni bilioni 450. Lakini hivi karibuni pia tutatangaza mradi wa ujenzi wa Msalato Airport. Fedha zitakazotumika ni bilioni 500. Sina uhakika makandarasi na bodi yako na wataalamu wote wa bodi ya makandarasi kama mtashiriki, mtumie mfano huu wa kujenga majengo kwa pamoja kuapply hizo kazi. Fedha zinapochukuliwa na makandarasi wa ndani, sisi kama taifa tunapata faida, kwa sababu fedha zinabaki hapa hapa. Fedha zetu za kodi zinabaki hapa hapa. Lakini miradi ikichukuliwa na watu wa nje, siwapigi vita kwa sababu ni utandawazi, lakini ni ukweli kwamba fedha hizo zinakwenda kuwanufaisha watu wengine. Ninyi mnakusanya kodi, zinakwenda kuwanufaisha watu wengine. Kwa hiyo niwaombe sana bodi ya makandarasi, wajumbe wa bodi wapo, mwenyekiti yupo, registrar yupo na wizara, hebu kasimamieni hili la kuomba kazi kwa pamoja. Swala la tatu, na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Waziri alivyotoa challenge kwa bodi zingine zilizobaki. Mwanzoni kabisa bodi ya makandarasi ilikuwa ijenge jengo Dar es Salaam, na ilipewa uwanja opposite na ubalozi, kama sikosei, ubalozi wa Kenya, barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Ninafahamu baadaye walinyang'anywa wakapotea hivyo hivyo, wakakata tamaa. Nakumbuka nilivyorudi wakanambia kile kiwanja tulichopewa kilishachukuliwa. Sikutaka kuuliza nani alikichukua na kilichukuliwa kwa makusudi gani. Nikawaambia mmechukuliwa, sasa ni wakati mzuri, nendeni mkajenge Dodoma. Leo mmefika hapa mnanionyesha jengo la Dodoma, asanteni sana, mmefanya kitu kizuri, na ninawashukuru waliowanyang'anya kiwanja Dar es Salaam, kwa sababu sasa jengo hili lingekuwa Dar es Salaam badala ya kuwa Dodoma. Dodoma oye! Watu wa Dodoma hamshangilii kunyang'anywa kiwanja chao. Sasa jengo hili liko mahali penyewe, mlitumie kadiri mlivyopanga. Lakini bodi ya Engineers Registration Board na Architects and Quantity Surveyors Board, Profesa Lema uko hapo na umekuwa mwenyekiti wa muda mrefu. Bunamira, Dr. si ndio? Bulamire, mwenyekiti wa Architects and Quantity Surveyors Board.
Kuchora, wachoraji mnao wenyewe. Kudesign na structure zote ni ninyi wenyewe. Challenge mlioipewa na Mheshimiwa Waziri inawapa changamoto kubwa, kwa sababu kupitia bodi zenu pia huwa mnatoza kodi, mnakusanya fedha kupitia consulting firm, hasa kwa Engineers Registration Board ambao mmeshiriki kwenye kazi nyingi. Sasa mwanze kufikiria namna ya kujenga majengo yenu, hata kama ni vyumba viwili navyo mmeshindwa kwa muda wote, anzeni, kwa sababu swala ni kuamua kama walivyoamua bodi ya makandarasi. Inawezekana msiwe na fedha kama walivyo bodi ya makandarasi, lakini na ninyi angalau lazima uonyeshe. Sio lazima uwe tembo, unaweza ukawa hata swala, unaweza ukawa hata kobe, kwa sababu wale wote wanaishi kwa kuvuta hewa. Kwa hiyo niwaombe sana bodi zilizobaki. Ni aibu kila siku mnaatendi sherehe za wenzenu wakijenga majengo, ninyi mmeshindwa kujenga. Na mimi na uhakika mkiamua, maconsultants wote, hata kwa kuchangishana hela kidogo kidogo, mkawa na jengo lenu, na hilo ni jengo lenu, haliwezi kuingiliwa na serikali. Kwa hiyo nawashukuru bodi ya makandarasi. Si hakuna hela hata senti 5 ya serikali, waziri? Hakuna hela hata senti 5 ya serikali. That's very good. Hongereni sana, mimi nimekuja kuwapongeza. Malizeni hili jengo zuri, tunalifurahia na Mungu awajalie katika yote. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Waziri, kazi yangu ilikuwa ni kuja kuweka jiwe la msingi. Nimeweka, nimewapongeza, nimepongeza bodi na bodi yote pamoja na mwenyekiti na registrar, lakini nimeipongeza wizara kwa kusimamia vizuri kazi hii ya kuweza kujenga jengo letu zuri la bodi hii. Nina uhakika jengo hili litakamilika sasa vizuri, ili hata siku ya kufungua tuje tulione likiwa limekamilika. Ndugu zangu makandarasi, endeleeni kuchapa kazi. Nataka nirudie wito wangu wa kuhakikishia kwamba serikali inayoiongoza iko pamoja na ninyi. Huu ndio wakati wa kupata kazi nyingi. Changamkieni kazi. Nilishatoa maagizo kwa Mheshimiwa Waziri kwamba miradi yote inayohusika na fedha za road fund lazima ziende kwa local contractors. Nimezungumza tangu mwaka jana na leo narudia. Lakini nafahamu pia hata katika miradi mingi ambayo inapangwa kwenye development budget, makandarasi wazalendo mnaweza. Hakuna nchi duniani ambayo haiwasaidii makandarasi wake. Jipangeni ndugu zangu, mtafanya mengi makubwa kwa wakati huu. Ninafahamu mna mfuko wenu, sifahamu kama bado upo kati. Mnaweza mkautumia huo pia katika kusaidiana, lakini mnaweza pia mkapeana garanti ya serikali kama mlivyofanya kazi ya Mbutu, wakachora ma consultant, wanafunzi wa Profesa Rema, makandarasi mkaungana mkajenga. Ninawaomba mtumie nafasi hii, hamtaipata tena hii nafasi, kwa sababu mimi nawajua makandarasi, ninajua mateso yenu, ninajua shida zenu, ninajua mnavyosumbuliwa hata kwa kuombwa rushwa. Tumieni nafasi hii. You will never get another chance. Ninawaambia kwa dhati, tumieni wakati huu.